Jimbo la Mbulu Mjini lina jumla ya vijiji 34. Kati ya hivyo vijiji 31 vimepatiwa umeme na vijiji vitatu vilivyosalia, yaani Kwam, Aicho na Sawa, vitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA 3 mzunguko wa pili, ambapo kazi imeshaanza na inatarajia kukamilika tarehe 30 Juni 2024. Aidha, Jimbo la Mbulu Mjini lina mitaa 58 ambapo mitaa 46 imepatiwa umeme na mitaa 12 haina umeme. Kutokana na tathmini iliyofanywa na REA, mitaa 12 iliyosalia itapatiwa umeme kupitia mradi mkubwa wa kupeleka umeme vitongojini ambapo utekelezaji wake unatarajia kuanza mwaka wa fedha 2024/2025 kulingana na upatikanaji wa fedha. Lakini vile vile ni wasihi REA waweze kufanya tathmini kwenye maeneo haya na kuweza kuona kama maeneo haya yanaweza yakaingizwa kwenye mradi wa peri-urban na kisha taasisi zilizopo katika maeneo haya na yenyewe yaweze kupata umeme. Kwenye maeneo yenye sura ya vijiji lakini yapo mijini, tayari Wizara ya Nishati kupitia shirika la umeme TANESCO tumeshafanya mapitio kwenye maeneo 1570 ya maeneo ambayo yana sura ya vijiji lakini yako mijini ili kuweza kuona uwezekano wa kutoka 320,000 hadi 27,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge maeneo yake ambayo yana picha hiyo na yenyewe tutayapitia kuweza kuona kama yanakidhi vigezo ya kuingia kwenye utaratibu huu wa 27,000. Kwenye maeneo haya ambayo ametaja Mheshimiwa mbunge, tutayapitia kuona kama yapo kwenye yale maeneo 1570 ambayo tumeshayaainisha, na kama hayapo tutayafanyia tathmini kuweza kuona kama na yenyewe yanaweza kuingia katika mpango huo ili wananchi waweze kupata huduma ya kuunganisha umeme kwa shilingi 27,000. Mitaa hii ambayo ameitaja Mheshimiwa mbunge ya Msisina, Msalagala, Kisowele itaenda kupatiwa umeme kupitia mwaka wa fedha 2024/2025. Ofisi yetu ya TANESCO mkoa wa Iringa imeshaweka kwenye mpango huo, lakini vile vile katika mitaa hiyo kuna mtaa mmoja pia wa Kipululu na wenyewe hauna umeme. Tulishawaelekeza TANESCO kupitia ofisi ya mkoa waweze kutenga special fund ili mitaa yote hii minne ambayo haina umeme waweze kupatiwa umeme. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mitaa hii tayari ipo kwenye mpango na yote itapata umeme kwa mwaka ujao wa fedha.